Ehe. Je, unafahamu njia?
Ila sasa swali la pili, jibu lolote utakalolitoa ni zuri.
Ndio.
Kwa maana kama unaridhika uko vizuri, kama hujaridhika kuna vitu uvi.
Kwa hiyo ili uweze kulijibu hilo swali sahihi, kama umeridhika ama la, lazima urejee na kujiuliza mipango yako dhidi ya fedha zako ikoje, ili uweze kujua kama nilisema mathalan mwisho wa mwaka huu ninapaswa kuwa na milioni 100 kwa kufanya moja mbili tatu. Je, milioni 100 imekaribia ama ipo? Mfano ama ujuzi uliopanga kujifunza kwa ajili ya kuzalisha milioni 100 upo, ili uweze kusema kwamba nimeridhika kwa maana ya kwamba njia nazozitumia ni sahihi ama njia ambazo sizitumii ni sahihi, ili iweze kukupa kitu tunaita retreat, urudi nyuma na kujitathmini, sio? Kama jeshini mkiona maadui yamewazidi mnarudi nyuma ili kujitathmini na kuweka mbinu upya. Kwa hiyo swali hilo ni muhimu kwa sababu linakukumbusha, kwa sababu changamoto kubwa wengi wetu tunaishi ili mradi siku zimeenda, lakini haturudi mara kwa mara kurudi kwenye mipango yetu na kujitathmini. Je, tupo pale ambapo tunafeel ni sehemu sahihi sisi kuwepo na njia nayoipitia ni zenyewe? Inawezekana umeshatoka nje ya mstari lakini wewe hutambui, lakini lengo lako liko pale pale, kumbe umeshachomoka. Sasa mwisho wa siku unajipimaje ili kujua okay, nafikiri hapa hapa nachotaka kujipima dhidi ya kile nachokipata sipo.